Ufugaji wa kuku. Wakulima zaidi ya 1,000 kutoka maeneo haya ya Isiolo wamepokea mchango wa viangulia 9 ambavyo vina uwezo wa kuangua mayai 300 kwa wakati mmoja.
Wafugaji wa kuku katika maeneo ya Isiolo ikiwemo Tuluroba, Odha, Ngarema, Kiwanjani na mikoa mbalimbali katika kaunti hii wana sababu kubwa la kutabasamu sasa. Hii ni kufuatia mchango wa viangulio 9 ambazo zimewekwa kwa kuwasaidia kuangulia mayai yao. Viangulio hivi vina uwezo wa kuangulia mayai 300 kwa wakati mmoja.
Incubator hii dona yetu yenye saa hii partnership yenye tunafanya na kazi VSF through European Union ndio wakatuletea machine, ndio tumefaidika kwa siku ya leo.
Amina Halkano, afisa wa mradi wa Drake, wamechukua hatua ya kuchangia jogoo 1,000 na vifaranga 5,000. Hii unalenga kuboresha mifugo yao na kupata faida bora.
At this location where we are at, we are installing incubator capacity of 300 eggs so that the beneficiaries will be able to hatch their chicks. They are able to multiply the chicken quickly so that they will be able to uplift their livelihood. The type of breed in the area, all the across where the distribution was done, has changed and the production is higher.
Ramadhan Roba, mfugaji wa kuku eneo la Tuluroba, alisema changamoto kubwa waliokutana nayo ni ukosefu wa soko la mayai, lakini kwa sasa wataweza kuangua na kuuza vifaranga au kulea kuku hawa hadi kukomaa kabla ya kuuza nyama yao.
Kuku inahitaji time yako, si hata mfuko. Sana sana inahitaji your time, upe hii kuku time. Usipowapea time itakufa.
Unaona temperature, initial temperature ndio hii. So ina area juu temperature zinaona.
Beatrice Njoroge, Look Up TV.